Lakini kuna swala la kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na ushauri wa wataalamu katika utendaji wa kazi. Tunapokwenda kufanya kazi zetu, kuna sera za nchi ndizo zinazotuongoza. Na hapa kwenye sera nizungumze kidogo. Sera nyingi ni za zamani sana. Nyingi ni za zamani sana. Kwa hiyo hata katika kufanya kazi zetu sijui kama hizo sera tunazifuata au la. Kwa hiyo niwaombe kwamba kila mmoja kwenye sekta yake akaangalie sera inayomuongoza kwenye sekta yake. Kama ni ya zamani tu update. Maendeleo maana yake ni dynamism, kubadilika jinsi muda unavyokwenda, kubadilika jinsi uchumi unavyotuambia, kubadilika jinsi utambuzi wa watu unavyokuja. Ukiingia huko kwenye maeneo ambayo watu wanasema, unakuta wanayasema mengi, mengine yana maana kuliko tunayoyafanya huku ndani. Kwa hiyo tuwe dynamic. Twendeni tukatizame kama sera ziko nyuma, tu update sera zetu. Kama sheria zetu zina vikwazo, tu update sheria zetu. Lakini vivyo hivyo tuna kanuni na miongozo ya kiserikali katika kufanya kazi zetu. Nadhani hilo nimwachie CS na Waziri Mkuu. Baadaye huko mtakapokaa vikao vya kazi mtaliangalia kwa uzuri, hasa kwa sababu masuala ya sera yako kwa Waziri Mkuu. Na Waziri Mkuu, nilikukatia wizara mbili, nitakuja mbele ili la sera ulipe umuhimu zaidi. Wakati ule ulipokuwa mrefu hivi, waziri mmoja, naibu mmoja, ilikuwa mengine hayapati uzito unaostahiki. Kwa hiyo hilo nalo tukalitazameni. Kuna swala la kuwa wabunifu. Wabunifu na kuweza kutatua changamoto zetu na kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako. Unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa? Ungependa iweje? Unaiendeshaje timu yako? Na kama mawaziri, manaibu mawaziri, nyie ndio wenye timu yote. Huku kwa watendaji wana msemo, wanasema wanasiasa tu. Lakini ukiangalia listi ya wanasiasa mlioko hapa ni wanasiasa watendaji. Kila mmoja keshapita kwenye maeneo tofauti tofauti. Mnajua kinachotakiwa kufanywa. Wanasiasa huo wanao describe wao ni ule ambao baba zetu baada ya mapinduzi wakapewa tu mawizara labda na miaka 10, 15 baadaye, au baada ya uhuru watu wakapangwa miaka 10, 15 baadaye. Walikuwa wanasiasa, walikuwa watu wa kuweka siasa sawa. Lakini sisi ni wanasiasa na papo hapo tunajua utendaji. Kwa twendeni tukasimamieni, ujue jinsi ya kuimanage timu yako. Lakini ndani ya taasisi zetu, ndani ya wizara zetu, ndani ya sekta zetu, kuna individual taasisi ziko huko ndani ambazo na zenyewe zina management yao. Unazisimamiaje? Hutakiwi kuwa wewe ndio manager wa hiyo taasisi, lakini unatakiwa kuicoordinate, kuiratibu, kuifuatilia ili iweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Zile taasisi zile tunazisimamiaje? Masuala ya muhali. Hivi mnajua muhali? Mnajua muhali? Hamjui? Muhali ni jambo ambalo mimi nimemwona kabisa waziri mkuu wangu ana tatizo, lakini namtizama usoni, nimwambie nisimwambie? Siwezi kumwambia, na nyamaza. Tunaendelea na mzigo. Lakini lile tatizo alilo nalo tunaendelea nalo. At the end of the day linakuja kuharibu kazi. Sasa kule kutokutaka kuambizana, kutokutaka kuchukuliana hatua, kuwa reserved, kutokutaka kuonesha au kutokutaka kumkera mtu kwa kumwambia kasoro yake, ule ndio muhali. Kwa hiyo mnakokwenda huko, kama mwenzio ana tatizo, itaneni kistaarabu, si kutukanana. Mwite mtu kistaarabu, Unajua ndugu yangu, tunakwenda na hizi kazi, lakini katika kazi zako nimeona 1, 2, 3, tungepita njia hii tungekwenda vizuri zaidi kuliko huku. Sio ile kicommandant, njoo hapa we una 1, 2, 3, 4, 5, mimi hatuwezi kwenda hivyo, takwenda kumwambia mama mi. Rekebishaneni kwanza huko ndani, rekebishaneni kwanza, ujue kama wewe unaitwa waziri, wewe ni mkubwa wa wengine chini, hata kama amekuzidi umri, lako wewe ni hekima, busara, jinsi ya kudili na wenzio. Mainly ni hekima na busara kuliko ubabe au kuoneshana, kutunishana misuli. Mkianza kutunishana misuli na kutishana, ndiyo matatizo yanaanza ndani ya taasisi, ndani ya sekta zenu. Kwa hiyo kuondosheana muhali, kuna tatizo lisemwe, kuna tatizo ili tuende mbele. Lakini jengine linaloharibu taasisi ni ajira za kirafiki, ajira za kindugu. Once umeajiri ndugu zako ndani ya taasisi, umeajiri rafiki zako, unaweza kuvuta rafiki zako ukijua kwamba hawa ni team players wangu. Nikiwa na fulani na fulani, nikiwa na fulani na fulani, tutachapa kazi vizuri. Unaweza kuwa nao. Lakini unawavuta tu kwa sababu ni rafiki zangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa huko, tumekuwa huko, waje niwe nao hapa, mtaua taasisi zenu.